Familia moja katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi inahangaika kumtafuta jamaa yao aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Lul Noor Ibrahim mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mkimbizi alikuwa akiishi katika kambi ya Daadab alikuwa amekuja Nairobi kutafuta matibabu. Familia inadai huenda alitekwa nyara kufuatia mzozo wa kibiashara kama anavyotueleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi, tunakutana na jamaa zake Lul Noor Ibrahim. Kwa zaidi ya mwezi mmoja wamekuwa wakimsaka mpendwa wao bila mafanikio baada ya kutekwa nyara na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama tarehe 11 mwezi Novemba. Kulingana nao, Lul, mkimbizi kutoka kambi ya wakimbizi ya Daadab Garissa, alikuwa amesafiri na rafikie hadi Nairobi kupokea matibabu mwisho wa mwezi Septemba na walitarajiwa kurejea Daadab tarehe 19 mwezi Oktoba.
Wakati yeye anatembea karibu na Medina Mall area hapa junction ya 12 walikamatwa wa blindfold. Hiyo msichana walikamata pamoja baada ya muda 15 days waliachilia yeye blindfolded.
Baada ya kuachiliwa, rafikie Lul aliwaeleza familia kuwa walitekwa nyara na watu waliotumia gari aina ya pickup. Rafikie alisema alihojiwa kuhusiana na biashara ya Lul.
Sasa waliulizwa huyu amefanya kazi gani, na yeye akasema huyu amefanya mira, anapeleka mira kwa karibu na boda kutoka Hagardere mpaka boda ya Somali Kenya. Alafu yeye hajaulizwa maswali mingi ngini, huyo msichana ngini karudishwa after 15 days, wakaletwa blindfolded hapa kwa Eastleigh.
Familia inasema imejaribu kumtafuta hadi katika makao makuu ya kikosi cha kukabiliana na ugaidi bila ya mafanikio, swala linalowapa wasiwasi kwani Lul ni mjamzito.
Sisi tumetafuta, tumechoka kutafuta kila police station mahali yote. So nimeripoti tarehe 12 November ni Buruburu police station.
Polisi Buruburu wamethibitisha kupokea taarifa hiyo na kusema wanachunguza. Lul alitekwa nyara siku tatu kabla ya Adan Osman, mkimbizi mwingine kutoka Somalia aliyekuwa mwalimu wa madrasa. Osman alitekwa nyara tarehe 14 mwezi Novemba Eastleigh na hajapatikana hadi sasa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.